Moto mkubwa unaoendelea kuwaka huko nchini Australia na kushindwa kudhibitiwa umesababisha viwango vya joto kuzidi nyuzi joto 40 katika kila jimbo. Wakati hali ikiwa ni hiyo huko nchini Australia, kwa leo pekee moto hatari zaidi umekuwa ukiwaka katika jimbo la Victoria kama tunavyoelezwa kwenye taarifa hii.
Moto wa msituni au moto wa nyika umekuwa ukikumba Australia mara kwa mara na kubaki kuwa kitisho kwa maisha ya watu na mali.
In the far east near the coast, we've got a lightning strike just to add to the couple of big fires that are in the bush, and protect assets today.
Tangu mwezi Septemba mwaka huu, moto huo umeendelea kuwaka na kuteketeza maelfu ya ekari za msitu na kusababisha vifo kwa watu na wanyama.
They've moved out of the forest and these emergency warnings. Unfortunately, yesterday, by mid-morning, it had gotten very hot and the wind had picked up, and then from then on we've started to get these, that's closed the Princes Highway and it's threatening the coastal townships.
Tangu mwezi Septemba mwaka huu, moto huo umeendelea kuwaka na kuteketeza maelfu ya ekari za misitu na kusababisha vifo kwa watu na wanyama, na imeripotiwa kuwa watu 9 wamefariki dunia tangu wakati huo. Wakazi wapatao 30,000 na watalii wametakiwa kuondoka eneo la East Gippsland ambalo ni maarufu kwa mapumziko, lakini shughuli za kuwahamisha wakazi hao baadaye zilionekana kuwa za hatari zaidi kutokana na moto kuingia katika barabara kuu. Jimbo la Victoria limeathirika zaidi kutokana na moto huo, huku viwango vya joto vikipanda na pia kumekuwa na upepo mkali na radi, hivyo kusababisha hali ya hatari zaidi.